Protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. We must protect our children from those ones. But we must give all our children the best opportunity to be what they can be.
Mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter, na Rais William Ruto ameweza kusema ya kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunawalinda ama tunawaprotect watoto wetu kutokana na wale ambao wana mipango ya kuharibu ili kufanya kukosanisha watoto na wazazi, kukosanisha watoto na viongozi na hali kadhalika. Lakini mpenzi mtazamaji, kwa umbali inaonekana kana kwamba anamlenga huyu seneta wa najitaja Malala Cleophas. Na mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni gani? Je, unafikiria Rais William Ruto anamlenga Malala baada ya kuweza kupangilia ule mchezo wa kuigiza wa Echoes of War? Mpenzi mtazamaji, tuandikie pale maoni yako. Je, unafikiria William Ruto anamjibu yule seneta Cleophas Malala ama tu ni kujaribu kutetea wanafunzi wetu na kusema lazima walindwe kuhakikisha kwamba hawapotoshwi na wale ambao wana nia mbaya? Na mpenzi mtazamaji, pia utuandikie utuambie, je, kuna nia mbaya kwa seneta Cleophas Malala? Je, anajitafutia umaarufu ama ana ukweli katika kile ambacho anakizungumza? Naitwa Ikuwa Wang'ang'a na hapa ni PAP TV. The only way unaweza tupiga support ni kuchukua simu yako na dial *802#. Mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter, na Rais William Ruto ameweza kusema ya kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunawalinda ama tunawaprotect watoto wetu kutokana na wale ambao wana mipango ya kuharibu ili kufanya kukosanisha watoto na wazazi, kukosanisha watoto na viongozi na hali kadhalika. Lakini mpenzi mtazamaji, kwa umbali inaonekana kana kwamba anamlenga huyu seneta wa najitaja Malala Cleophas. Na mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni gani? Je, unafikiria Rais William Ruto anamlenga Malala baada ya kuweza kupangilia ule mchezo wa kuigiza wa Echoes of War? Mpenzi mtazamaji, tuandikie pale maoni yako. Je, unafikiria William Ruto anamjibu yule seneta Cleophas Malala ama tu ni kujaribu kutetea wanafunzi wetu na kusema lazima walindwe kuhakikisha kwamba hawapotoshwi na wale ambao wana nia mbaya? Na mpenzi mtazamaji, pia utuandikie utuambie, je, kuna nia mbaya kwa seneta Cleophas Malala? Je, anajitafutia umaarufu ama ana ukweli katika kile ambacho anakizungumza? Naitwa Ikuwa Wang'ang'a na hapa ni PAP TV. The only way unaweza tupiga support ni kuchukua simu yako na dial *802#.
Katika kila ward ndio tupate vijana 200, 300 waweze kufanya kazi katika ile inaitwa digital jobs. Hiyo program saizi kila mjumbe ako na pesa kupitia CDF ya kujenga ICT hub, kama ile mmesikia mjumbe wenu huyu Kimaiyo akisema hapa Chepkorio tumeweka ICT hub hapo. Hiyo sisi tunajenga, yeye atapangana na hao watu wengine tujenge zile ingine za wards, ili vijana wetu hawa pale kwa mtandao waweze kutumia mtandao kwa ajira. Mtandao isiwe tu ni mahali ya matusi, kutukanana na vitu ambaye haina maana. Ile mtandao itumike kuweka pesa kwa mifuko ya hawa vijana wetu, kwa sababu tumetumia pesa nyingi kuwasomesha, tumetumia pesa nyingi kwa training kama ni TVET na zile zingine zote, na tutaendelea katika investment ya masomo, kwa sababu mimi ninaamini na nimesema ya kwamba the most central, the most important, the most critical resource we have as a country, the most important asset that we have as a country is our human resource. Utendakazi ya wananchi wa taifa letu la Kenya. That is the greatest resource we have. Na ndio sababu tunatumia bilioni 650 kila mwaka kwa masomo ya watoto wetu.
Ndio sababu nimeajiri walimu 76,000 wapya. Ndio sababu tumeweka funding model ambayo inahakikisha ya kwamba watoto wa kutoka jamii maskini wanapata basari 90-95% wakienda TVET ama university. Na ndio sababu tunaweka infrastructure ya mashule yetu. Tumejenga madarasa 17,000 ya kusaidia katika hii transition ya CBC. Na vile vile saa hizi tuko na partnership na World Bank, 1600 laboratories katika zile mashule ambazo hazina laboratories. We are investing in education because education is what sharpens our human capital, the most important asset that we have as a nation. And that is the reason why we are deploying resources in our TVETs, in our universities, because we want to make sure that we harness the potential that exists in our human resource. And we must give all our children the best opportunity to be the best they can be. Every child, formal education, technical education, the creative industry, arts and sports, we must give our children the best array and buffet of what they can be. Those who are good in academics, others are good in sports, others are good in creative economy, others are good in arts. We must, as a nation, and my administration is going to make sure that our children get the best. And we must support them. And teachers, instructors, and the managers of our education must make sure that every child in every school, TVET, or college, or university, get the best opportunity. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. We must protect our children from those ones. But we must give all our children the best opportunity to be what they can be. So, mambo haya yote ni ya muhimu. Nimeyasikiza vile viongozi wamesema hapa. Mimi na wao ni timu moja, na tutapanga hiyo maneno yote na tuyatekeleza. Naona kuna watu wako na wasiwasi. Wale wanasema, "Oh, hiyo amesema ni uongo, hiyo amesema." Mimi nataka niwaeleze hawa watu wanaosema ati yale tunasema haitafanyika, tutawaaibisha. In a very short while, tutawashangaza, kwa sababu hii maneno yote, we are going to make sure that we acquit ourselves of every commitment we